Fatma, siendi mbali na hata najua mtazamaji pia hataenda mbali. Asante sana. Ni Fatma Bugu kutoka eneo la Mjana Heri, hapa ni Magarini, kaunti ya Kilifi. Vituo 193 vinahesabu kura, alafu waelekee katika kituo cha mapimo ambapo watakuwa wanatujuza ya kujaa na kupwa. Kule Baringo, mtazamaji, kuna kiti cha useneta ambacho kinafaa kujazwa. Wagombea sita wamejitosa debeni kukitafuta, lakini aliyekule ni mwanahabari wetu Ruth Sarmui Chesenge ambaye amekuwa akifuatilia tangu jana maandalizi ya lala salama hadi leo kupigwa kura. Sasa ni wakati wa kuku kuliwa, maana manyoya tumeyaona tayari. Ruth, kwa sasa wameanza kuhesabu hesabu, zimefikia wapi?
Naam, Lofty, hapa nilipo ni kwamba shughuli za kuhesabu kura hizo zimekamilika katika kituo hiki cha kupiga kura, na huenda unaweza shangaa ni kwa nini imekamilika. Sababu ni kuwa wapigaji kura wachache walijitokeza kufika katika eneo hili na maeneo mengi katika vituo 1029 vya kupiga kura katika kaunti hii na katika maeneo bunge sita ya kaunti hii. Tumezunguka katika maeneo tofauti kwenye eneo bunge la Baringo Kusini na vile vile Baringo ya Kati kudadisi hali ilivyo, na tumeshuhudia ni wapigaji kura wachache wakifika katika vituo hivi, na tulivyokuwa tukizungumza na baadhi yao wanaeleza kwamba hali hii ilikuwa imetarajiwa kutokana kwanza uchaguzi huu unafanyika katikati ya wiki na kwa kuwa pia ni uchaguzi mdogo. Lakini kwa sasa wacha tuzungumze na msimamizi wa kituo hiki kwa jina Kenneth. Kwa sasa jinsi unavyoona bado anatamatisha tu yale tayari zile fomu ambazo za washindi zishawekwa katika vijikaratasi tofauti, lakini atatujuza zaidi mbivu na mbichi hali imekuwa vipi. Kwa hivyo Bwana Kenneth, tangu asubuhi saa 12 hadi saa 11 wapigaji kura wangapi walifika katika kituo hiki?
Okay, in this station we had 580 registered voters, but we just had 118 peke yake ndo wameweza kuturn up. And from the 118 it was free and fair and imekuwa mzuri. Tumeanza from morning na tumeweza kuendelea vizuri with my agents and also with my electoral officials. Yeah.
Umeweza kushuhudia changamoto zozote na iwapo zilikuwa ulikabiliana nazo kivipi?
Okay, in this polling station we didn't encounter any, hakuna changamoto yote tumepatana nayo over the day because everything was okay, security we had enough, na pia wapiga kura wenye tulikuwa na wao, they were peaceful and they were already, I think the voter education was done right in the right way because wengi we didn't even have so many rejected ama wenye hawaelewi chenye wanakuja kufanya, so majority they knew what they had come to do.
Umezungumzia rejected votes. Kati ya 100 hao 18 ambao walifika, ngapi zilikuwa sawa na ngapi ziliharibika?
Okay, from whatever we had, we just had one rejected. Ambapo kuna mwenye I think when he was making the akimark akamark kwa different candidates. Yeah.
Na kwa matokeo hayo tukimalizia, matokeo hayo yamekuwa vipi? Ni nani amepata nini haswa? Kama unaweza kumbuka, pengine wale watatu wa kwanza.
Okay, kwa hayo matokeo for that one, hiyo unless sasa from the tallying center from Mayaro ndo nishamtumia the information na pia tuta present the form 38A to the RO. Sasa huyo ndo ataweza kutangaza from there. Yeah.
Sasa kabla nikuruhusu kwenda, naona kuna vitu ambavyo mnatia sahihi, kuna vitu ambavyo mmeweka kwa vijikaratasi tofauti. Unaweza tueleza ni hatua zipi za mwisho ambazo mnafanya kabla ya kuwasilisha stakabadhi hizi kwa msimamizi mkuu wa kituo hiki?
Okay. So what we are currently doing, kuna vitu tuna seal hapa using the tamper proof envelopes. Once tumemaliza to seal them, tutaziweka in the clear ballot box, the ballot box. Once tumezifunga and tumeziseal, we are going to present them to the returning officer. So that's why currently we are labeling them. Tuna label the item in the tamper proof na pia tunaandika the quantity. Then from there we are going to seal together with the agents. And that's why the agent bado wako hapa and the observers. So once we are done kuandika hizi na kutia sahihi, then we are going to seal them and take them back to the returning officer. Okay, sasa.
Naam, Lofty, jinsi ulivyosikia ni kwamba shughuli hii imetamatika, lakini kwa ufupi tu wacha tusikize kwa mmoja ambaye amekuwa akifuatilia mambo haya, akitazama jinsi mambo inaendelea. Cyrus kutoka KNCHR. Tuambie hali imekuwa vipi kama mmoja wa watu ambao mnafuatilia uchaguzi katika kituo hiki cha Marigat.
Naam, shukran. Kama Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu tumekuwa tukifuatilia polling stations tofauti tofauti, and my observations are that the process has been quite peaceful, especially in Baringo. We've been to Baringo Central and this one here, and the process has been quite peaceful. The only key observation that we've noted is that voter turnout is quite low. Most stations recording either 20 or below 20%. Yeah.
Would you be able to know why we have such low voter turnout?
It's very hard to tell, but one of the reasons from our interactions, especially with the polling officers, one of the reasons that has been given is the timing that people, maybe they are participating in a bit of harvesting, a bit of other their daily engagements, and also today being a working day. So those are some of the reasons that have been advanced, but we are not able to ascertain any. Thank you. Karibu.
Lofty, jinsi ulivyosikia ni Cyrus yule kutoka KNCHR, na pia tumeweza kuzungumza na Kenneth ambaye anasimamia kituo hiki cha Marigat, shule ya upili ya Marigat, na wameeleza kwamba shughuli hii imetamatika kwa sasa. Wanamalizia tu zile mipango za lala salama kabla wapeleke matokeo hayo kwa msimamizi mkuu, ambapo ni katika kituo hiki tu ambapo matokeo ya Baringo Kusini yatatangazwa. Kwa hivyo hali ndio hiyo kwa sasa, sina la ziada. Lofty.
Asante sana Ruth kwa kutupasha ya kujaa na kupo kutoka hapo.